Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelekeza kwamba machinjio mpya ya Vingunguti inatakiwa kuanza kutoa huduma rasmi ifikapo Agosti mosi mwaka huu, na kueleza kwamba hataki kusikia tena kisingizio chochote juu ya kukwama kwa mradi huo. RC Makalla ametoa maagizo hayo leo alipofanya ziara katika machinjio hayo.
Mimi niwashukuru sana kaimu mkurugenzi wa National Housing ambao ndo wakandarasi wa mradi huu, mkurugenzi wa jiji Mheshimiwa Mstahiki Meya, mkuu wa wilaya, viongozi wote wa jiji na serikali, mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara wa hapa. Nimesikiliza maelezo na tumekubaliana kwamba mradi huu ni muhimu sana. Ni mradi muhimu na ni mkubwa ambao umetumia fedha nyingi, na kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu, kwa maana kazi ziendelee, ni pamoja na mradi huu ambao umekuwa ukisuasua. Sasa kazi ziendelee, maana yake mradi huu ufanye kazi na matarajio yale ambayo yalilengwa na serikali yaweze kutimia. Mradi huu unakwenda kubadilisha maisha ya watu, uchumi wa watu, unaenda kubadilisha hata namna ambavyo kitoweo tunachokipata kinakuwa katika hali ya usafi ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana. Ni mradi ambao unaenda kufungua fursa nzuri zaidi kwa mikoa mingine, kwa sababu Dar es Salaam inategemewa sana katika soko la mifugo. Mikoa yote huko kuna minada, lakini ukiangalia kwa takwimu, sisi huku ndo watumiaji wakubwa. Si tu kwa wakazi wa Dar es Salaam, kuna watu watapeleka nyama Komoro, Dubai na maeneo mengine, Zanzibar. Kwa hiyo mnaposema kwamba mradi huu utaanza tarehe 1 mwezi wa 8, na vyombo vya habari hapa vipo, message kwa wafanyabiashara inawafikia mpaka minada ya Kiomboi huko huko Singida huko Kahama wapi, wanajua bwana Dar es Salaam kuna anza kazi. Kwa hiyo watu watajipanga kuuza mifugo yao kwa kutegemea soko hapa, kwamba machinjio ile tunaambiwa wanachinja ng'ombe 1000, mbuzi 500. Kwa hiyo tujiandae na tuwe wa kweli kwamba sasa tutapokea mifugo ya kutosha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Na ili mradi mmewahusisha wadau ambao ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa, hata wao wawe madalali, wawe wauzaji, wawe wanani, wanawapanga wafanyabiashara wao kwamba jamani, kuanzia tarehe 1 hapa tunaanza kazi. Sasa bora uongo udanganywe na mtu mwingine, lakini sio serikali. Ndio maana nimewasikiliza, amebadilisha tarehe 15, tarehe 21. Mimi nasema bwana, muongo muongoze. Hebu niambieni ile tarehe sasa ambayo kweli kabisa tunaanza. Kumbe tumekubaliana tarehe 1 mwezi wa, tumeambizana mchana kweupe kweupe. Sasa tarehe 1 mwezi wa 8 kazi hapa ianze. Na mimi kwa kweli nitakuwepo hapa tarehe 1 mwezi wa 8 nikiangalia namna mnavyofanya hiyo kazi rasmi katika machinjio yetu ya hapa. Naomba iwe hivyo. Kama hivyo ndivyo, sasa kazi zilizobaki zifanywe usiku na mchana. National Housing, huyu bwana amejikomiti kuhusu hela mchana kweupe, anasema ana certificate na hata nyingine mkileta mfumo utafunguka. Usiku wa deni bwana ukai kucha. Kama mtu anakudai hela unaweza kumwambia uje kesho bwana, lakini unaona tu kumekucha mapema, atakuwepo. Kwa hiyo usiku wa deni shauri bwana, shauri hauishi, yaani mapema tu. Niwaombe nyinyi sasa, Jikusanyeni, fanyeni kazi usiku na mchana, ili tarehe 1 hapa mambo yawe mazuri. Tubaki tu na vitu vidogo, decoration hizo, sijui paving kuna nini, lakini zile za msingi za kwa ajili ya operation ya kufanyika hapa kwamba bwana sasa tumeanza machinjio yetu tarehe 1 mwezi wa 8. Sasa wekeni mpango kazi mzuri wa kuhakikisha mambo muhimu, fanyeni hiyo pre-testing mapema tarehe 1 mwezi wa 8. Sitaki kuja kisingizio tuliwaita watu fulani washauri hawa tukae pamoja. Kwa kweli tarehe hiyo itakuwa sio tarehe nzuri sana. Nataka tarehe 1 mwezi wa 8 iwe furaha kwa wafanyabiashara wetu, watu wasikie Dar es Salaam kwamba bwana na niseme tu baada ya hapo tujipange nao ma cold room. Nyama Dubai, nchi za nje zinahitajika, lakini na wenyewe hawapendi kufika nyama imekauka, wanataka kuona na damdamu kwamba hii nyama ya lini. Kwa hiyo tuwe na hayo ma cold room kwa ajili ya kuhifadhi. Tutakuwa na soko kubwa sana la nyama, tutawasaidia Watanzania wenzetu wafanyabiashara kupata mapato, lakini na serikali pia kupata fedha. Kwa hiyo mradi huu mkubwa ni wa huduma, lakini pia kwa mapato, na naamini jiji la Dar es Salaam mtafaidika sana kama mradi huu utafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niombe sana, msisitizo wangu ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 tufanye uzinduzi huo rasmi. Niwaombe wafanyabiashara na wadau wa hapa, mradi huu unalenga katika kutusaidia. Nyie ni mashahidi, angalieni hapo palivyo na jengo kama hili, na ahadi ya Mheshimiwa Rais alisema miradi yote, kwa sababu yeye alikuwa makamu wa rais, anaijua kwamba ilivyokuwa inafanyika, na ameahidi yote itakamilika, ikiwemo na huu hapa. Ukikamilika, maana yake aliposema kazi ziendelee na miradi yote itakamilika, hapa tutakuwa tumefanya vizuri. Tarehe 1 mwezi wa 8 naye atafurahi kwamba ule mradi mkubwa tuliouanza sasa umekamilika na utabadilisha Dar es Salaam, machinjio ya kisasa kubwa. Tutajulikana na ndani na nje ya nchi, tutainua uchumi wa watu, soko litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu hapa ng'ombe watachinjwa kwa haraka. Ng'ombe 1000 ni wengi sana. Mbuzi 500 na kondoo ni wengi sana. Kwa hiyo tujipange na nyinyi wenyewe. Mradi huo nitakuja kusema siku hiyo wakati tunaanza, maana mimi kwa kweli siku hiyo ni uzinduzi. Yaani hapa lazima kuwe na hafla ya uzinduzi. Sasa mkikwama hapo kwa kweli hatutoweza kuelewana. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 8 iwe furaha kwa wakazi wa Dar es Salaam na kwa viongozi wetu akiwemo Waziri Mkuu ambaye alitaka ianze tarehe 1 mwezi wa 7, na kwa sababu hizo mlizozitaja mimi kwa niaba yenu naenda kumuomba atuvumilie mpaka tarehe 1 mwezi wa 8.